Jina naitwa Daniel Mwaniki Kamau. Nimezaliwa kwa family ya watoto wa saba. Wawili tayari ni marehemu, tumebaki watoto watano na mama. Baba yangu alikuwa na bibi wawili na mmoja pia tayari ni marehemu. Sasa mama yangu na mimi shida ilianza 2013 wakati walinifungia nje ya mali ya baba, nikaenda kotini kujaribu kutafuta haki. Nilienda Eldoret High Court nikajaribu kufile application kusema nataka nipate haki yangu. Nikasumbuliwa High Court kwa muda mrefu sana. Walikuwa na feature file, mara wananipea tarehe ya uongo. Sasa wakati ilifika 2021 Oktoba mwezi wa 10, wakati Maraga alitangaza hii filing, nikaweka application yangu kwa e-filing. Hapo ndio nilifaulu kuweka application na judge akasikiza. Ruling ilitoka tarehe 17 mwezi wa 5 2023 na niko naye hapa. Judge alieleza vizuri sana kwamba mali ya marehemu ambaye ni polygamy, amekuwa na bibi zaidi ya mmoja, itagawanywa according to section 40. Na hiyo ruling ilitoka ikanifavor. Ikakuja wakati wakafanya application, mama akafanya application ya kusema akubaliani na hii ruling. Ikatoka ruling ya pili na niko naye hapa. Kutoka ruling ya pili, ile application yao ikakuwa dismissed kwamba haina mwelekeo. Baada ya kukuwa dismissed, nikashangaa kwa sababu judge alikuwa amesema hakuna beneficiary wa hiyo mali ya Kamau wowote ataweka application yoyote. Nikapata kuna application ya tatu ambaye sikujua nani aliweka na iliwekwa aje, sikuelewa ilifikaje hapa. Ruling ya tatu, vile judge alikuwa ameelezea atagawa mali ya marehemu according to section 40, haikutumika section 40. Ilirudi ikapendelea mama, kama shamba ya Mailine hapa. Mama amepewa kwa hii ruling inasema mama amepewa eka 4 peke yake. Na judge alikuwa amesema kwamba atatumia section 40 ambaye inasema ni equal distribution to all beneficiaries. So nimeshangaa ni aje unaweza toa ruling ya kwanza, utoe ruling ya kwanza, utoe ruling ya pili, umesema mali inagawanywa equal distribution. Utoe ruling ya tatu, unasema mali inaenda kwa mama. Nilikuwa naomba Chief Justice, Honorable Chief Justice Martha Koome aingilie hii kesi kwa sababu ni ya 1985 mpaka wa leo haijaisha. Unashangaa ukijaribu kuuliza kesi imalizwe unapelekwa hivi na hivi, kwa sababu tangu 1985 hiyo ni miaka karibu 40. Naomba Chief Justice Martha Koome aingie kwa hii kesi, angalie shida iko wapi, kwa sababu hatuwezi fanya kesi miaka 40 na bado inaendelea kotini. Nimejaribu kuenda kwa ombudsman na ndio hii kopi yangu kupeleka complaint yangu. Nimepeleka complaint kwa ombudsman kwa sababu judge hawezi fanya ruling ya kwanza in favor, ruling ya pili in favor, ruling ya tatu hakuna hata jina yangu kwa ruling ya tatu. Hakuna kitu yoyote kunihusu kwa ruling ya tatu. Naomba Chief Justice, Mkenya wowote ambaye anaweza enda kwa ofisi ya Chief Justice, naomba wa Kenya Martha Koome ajaribu asome hizi ruling tatu, kwa sababu ndaziweka kwa mtandao, ruling ya kwanza, ruling ya pili na ruling ya tatu. Mwenye anaweza fika kwa ofisi ya Martha Koome apatiane hizi ruling, Martha Koome aziangalie kwa undani.
Yo, jaji.
Eh?
Jaji.
Sasa bwana, halafu kuna wakati wamenivamia, walikuwa wanataka kuniua baada ya ruling ya pili. Mama na ndugu yangu walikuwa wanataka kuniua. Nikaenda police station ya Central, nikajaribu kuripoti kwamba maisha yangu iko hatarini, lakini wakanikataza kuripoti.
Nikatoka police station ya Central nikaenda mpaka police station ya Kapsoya. Hapo ndio nilikubaliwa kuripoti na ndio hii niko mpaka na OB kwamba maisha yangu iko hatarini, kwa sababu hii watu wamezoea kunipiga, kunivamia, kuniweka ndani bila sababu yoyote, kwa sababu ati niliwashinda kesi. Ukienda kuripoti kitu yoyote kwa polisi, polisi wanageuza maneno. Kuna wakati nimeenda kufungua e-filing kwa sababu siwezi weka application yoyote bila e-filing. Staff wa kotini mmoja ambaye namjua kwa jina na sura akanieleza, nisaidie simu yako nikuwekee hiyo e-filing. Kitu yenye ilifanyika baadaye ni kwamba ali create two step verification. So nauliza Martha Koome, naomba kwa upole, Martha Koome, kama saizi ruling imetoka, nimedhulumiwa, siwezi kubalishiwa kuingia, nimekataa, hawani approve kwa hiyo file, nitapata justice aje? Pia kwa sasa kuanzia 20, ilikuwa 2022, nimekuwa nikifuatwa na watu wengine wananipiga kwa njia. Sasa sijui dakika ya mwisho wataniua. Mi naomba hii kesi imalizwe, kwa sababu ikimalizwa kwa njia ya ukora sitapata justice, na tena maisha yangu saizi iko kwa hali hatari sana, na nimeripoti mpaka police station, niko na OB. Kitu yote ikinifanyikia ni family ndio wanataka kukulana wenyewe kwa wenyewe.
I'm Kimutai Kirui from Center Against Torture. My response to this thing is that we tend to blame judges at all times. But after I got several complaints from litigants who have had their cases thrown out on various grounds, I've established a pattern, or we've established a pattern. The pattern is that in most cases that cover succession, that cover properties, and these are not properties worth it 1 million. These are 10 million, 20 million, 30 million, up to 2 billion. The biggest problem is that towards the tail end of these court cases, either submissions are missing or affidavits are missing. So the question that I asked is, why should somebody waste time? Mbona mtu aharibu wakati wake akifanya kesi kotini mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu, mpaka mwaka 10, kisha dakika ya mwisho asiweke affidavit yake ama asiweke submission? On the other hand, maybe the judge also or the magistrate also should ask, mbona hii mtu tena amefanya kesi yake vizuri mwaka 2, 3, 4, 5 na mwisho asiweke affidavit ama submission? Kwa mfano, mambo ya inheritance, mambo ya succession. Mtu ameambiwa mara ya mwisho, can you fanyeni submissions ku vile mungependa kushare your wealth in this instance. Kweli mtu mwenye ako na akili timamu atawacha kuweka hizo submission zake? So we found ya kwamba the biggest problem katika judiciary is the registries. Court registry kuna wakora ambayo wanalipwa na mawakili or parties, either party, kuto file these submissions. They file away. Instead ya kuweka kwa file iende kwa judge ama iende kwa magistrate, they file, wanabana, wana keep off this thing from reaching the desk of the magistrate or the judge. So whoever is in charge of clerks should carry the entire blame. Number two, we have lawyers, rogue lawyers in this town. Eldoret is one of the worst towns when it comes to lawyers. Lawyers nowadays, kazi yao zamani tulikuwa tunasema walikuwa wanafuata ambulances kutafuta clients na nini, mtu amegongwa gari, gari imepata accident, so wanakimbia kotini nini poli nini hospitali kutafuta nani pengine amekufa ama nani ameumia. Siku hizi most lawyers in Eldoret are responsible for forging wills, for forging documents, ya kutransfer documents, and these are the same same people who will now go extra mile kwenda kotini kumaneuver hizi affidavits na hizi submission isiende kotini, or even other documents that are important isiende kotini, ama documents zingine zikienda Nairobi, hao ndio wanabania kama ni kwenda forensic, hao ndio wanachukua hizo documents na manipulate. So we are following some lawyers actually, and some lawyers are criminals here. Kuna some already cases zao zimeripotiwa, they are under investigation, active investigations.
Judiciary in as much as imejaribu, they have their own undoings. But we are blaming the lawyers and the clerks. Number three, kuna e-citizen. No, e-filing. E-filing. Very few people know the procedure. Very few people, most litigants don't know what's happening with e-filing or what e-filing is. Unapata ya kwamba siku hizi most litigants are not approved to access their files by these people of ICT. These are other frontier ambaye koti lazima enhance. Lazima koti make iwe independent entity, separate entity, na iwe run professionally. Professionally. Watu wenye wanafanya kazi ya e-filing wawe watu ambaye wanaaminika. Honesty, integrity iwe vizuri. Ukiangalia hii ya Mwaniki Hakika, ya kwanza judge alijipronounce or the court pronounced itself ya kwamba kutakuwa na equal distribution ya hii mali ya baba yao marehemu. Ya pili ilikuwa same, ya tatu ilikuwa different. Simply because affidavits na submissions ya Mwaniki haikuenda kwa file yenye ilienda kotini. So there is no way court ingepatia Mwaniki any share, kwa sababu waliambiwa kila mtu afanye submission yake na aweke affidavit yake vile angependa hiyo mali wagawe. So ya Mwaniki haikuenda kwa judge, affidavit na submission haikufika kwa judge. So who is this person mwenye ako submit this thing to the chamber? Ndio unapata jina yake alipo, ndio unapata yeye akupata anything, anything whatsoever. So still blaming kwa sababu e-filing yeye mwenyewe kwa access. Number two, registry ndio kuna shida. Hii vitu haikufika kwa judge. In as much as we want to blame the judge, maybe angeanza kujiuliza mbona jina huyu amekuwa then kufika hapa mwisho haipatikane. So we are only appealing to the judges. If by any chance you find kuna mtu ana miss huko nyuma, umeanza kweli from the vile proceedings zilianza mpaka penye imefika, unapata mtu hakuna affidavit yake na hakuna submission yake, ujue kwamba there is somebody who has messed up those proceedings.